Hello, hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's Lady Nyaboke 254. Yule demu wenu mwenye nawaleteanga vitu tamtam from the Gusiland. Riro baletari Gusi nawaleteanga wasanii kale kale pale, the upcoming, hatuwezi wasahau sababu we need them to raise. So today I have a show 10 hot question show na niko na Sunkid.
Omoise Nchoke Kenyansa 254.
Stop, relax. It is not your time to introduce.
Ah, no, I was talking actually.
You were talking. Okay, put your phone silent. Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. So today tuko na Kenyansa mwenyewe. He will introduce himself later after the show. And Sunkid, are you ready for the 10 hot question show?
Ah, I think I'm ready.
Not you think. You have to, you are ready.
I'm ready. Yeah.
We have rules of the show.
Mm-hmm.
First rule, I to ask you any question I want.
Okay.
Second rule, you have to be honest with your answers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Third rule, you have to answer all the questions.
Yes.
No option.
Mm.
First question.
Mm.
When a person gives you an invitation card, what comes in your mind? Either burial or wedding, what comes in your mind first?
Okay.
You as an artist.
Me akinipea hiyo card, firstly what comes into my mind is like that person anani respect and like ananitambua.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So yes, like naona like anani respect.
Anakurespect.
Yes.
Haupati ile mawazo like sasa hii ni busy imeingia, nikienda pale nikichapa ka show nitakapata ka pesa, ama huyu mtu anahitaji support yangu labda kifedha.
Yes.
Mhm.
Kusema respect inamaanisha like akini invite anajua like kama ni kumhelp naweza msaidia.
Mhm. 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 Mhm.
Unacheki.
Mhm.
So akinitumia hiyo invitation card, it's like amejua huyu msee akikam kuna vile atatenda.
Mhm. Mhm. Kuna venye kutaenda.
Yeah.
Second question.
Mm-hmm.
Yule artist kutoka Kisii, nataka kutongelea Gusiland.
Yeah.
That one artist mwenye unaonanga ana force talent ni yupi?
Mwenye ana force talent nayo sijaget, but
Mhm. Stop slaying.
sijaget mtu mwenye ana force talent cause naona like wanajituma na wanafanya kazi poa.
Mhm. Wanajituma. So you really appreciate the Gusii artist.
Na appreciate sana manze, mjitume.
That one artist unatambua like today ukakuwa umeomoka, unaweza ukamsupport kabisa. Hatutaki wale wenye washatokelezea. That one upcoming artist mwenye unatambua sana, unasema like huyu nikiomoka tu saizi naweza mchapia doa atoe audio atoe na mavideo na nimsupport asonge.
Kuna mjamaa by the way anani respect sana na ananiombanga like nimsaidie.
Mm. Mm.
Anaitwa sijui erietari konguna Echaraba, sijui ni Echaraba show kitu kama hiyo. Huyo mjamaa si kitu kama hiyo.
Echaramba Show.
Huyo Echaraba.
Echaramba Show.
Huyo.
Have you ever listened to his songs or something else that he has done yenye unaweza sema this thing makes me kumtambua?
Mm. Actually haya amenitumia audio fulani kwa inbox yangu, nimesikiza, naona huyo mjamaa anapiga kazi safi.
Mm. Mm. Chapa mistari mbili pale, najua one day he might come across this show. Chapa mistari mbili pale umtambue like he has done something. Maybe there is somebody who is watching this and anaweza msupport.
Mistari yake ama
Yeah, ukisema ni msanii fulani unachapa tu mistari twake tuwili hata si tujue that somebody somewhere ana ka talent, yeah.
okay, anachapa hivi, naweza kumbuka like imeenda kidogo koza alinitumia kitambo kidogo, so but namtambua.
Eh, unamtambua.
Yeah.
So mtu akienda pale YouTube anampataje?
Vile umesema Echaramba show.
Echaramba Show. Echaramba Show.
Yes, yeah.
Third question.
Mm.
Are you dating?
Currently, eh? Eh?
Oh,
Actually, I'm dating.
you are dating.
Yeah.
Tambua bebu wako pale.
Bebu wangu, mi maisha yangu inakuanga private.
Ah, nothing like private. Wacha kuchaza mbogi utuambie eti your life is private.
Actually, sio hivyo. Sio hivyo actually mi one thing yenye nakwambia na napenda maisha private na mambo na kudate, cause ukidate msee, tuseme nimekudate wewe, watu wakijua like na kudate, unajua sio wengi wanataka like, sio wengi wana feel poa kukuwa meet mimi niko na wewe, unacheki.
Ah, no. Sunkid, eh? Eh, mhm, mm, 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 mm,
So wao wenye wanataka like to break watakuletea maneno, watakwambia eh, ni aje Sunkid ako na huyu na huyu, tulimcheki kwa show ameshika huyu na huyu, unacheki hizo vitu zinaweza kukufanya like ugo mad useme Sunkid manze it's over.
mm, mhm, mm, mm.
So that's why mi babe wangu namweka
Unamwekanga private.
private, tucheze chini.
Mhm, mhm. But Sunkid naonanga pale TikTok wamekuanika na pegs na tunguo. Naona Sunkid bebo wangu nini.
Okay.
Naonanga unatesa pale TikTok. Ah.
Ah, TikTok manzee lazima tutese. Na mimi ni bebu wa kila demu wa TikTok. Na wao ni
Umechoka.
na wao sisi ni ukweli. Mi yes. Na mimi
But in real life hakuna dem una date kwa wale wamekualika pale.
yani like babe, kusema babe sijamaanisha eti babe ya kukula vitu like kudate, unacheki. Babe wangu naweza sema hata wewe naweza kukuita wewe ni babe wangu.
Mtoto Judy ulimfanyaje?
Ah, ule ni long story but tuli break kwenyako, lakini mi namrespect kama rafiki yangu, bado tunaongea na yeye, ananiongelesha.
Mli break.
Ni best tu.
Alafu kuna vile niliona watu wakisema ulikula pesa zake ukashiba ukachomoka.
Ya watu ni mengi, watu husema, actually watasema ati nilikula pesa zake, but hata huyo demu ukikuja umuulize hivi, umpigie simu hata tukiwa hapa, hata umwambie anianike.
Ehe. Ehe.
Huyo msichana hakuna mi sikuwahi kula pesa yake.
Unajua
But I know what
Niliona tu screenshot mahali ukiomba wifi eh. Kanyeka.
okay, that time hata wewe ulikuanga. Hata wewe ulikuanga. It was not ati nilikuwa naomba.
Eh,
Even kuna live fulani iliingia ya mwisho of late.
eh. Acha kuchoma ati hata mi nilikuanga yawa.
Walikuwa ndio ulikuwa bana ile time yenyewe.
Nimekuhost unaanza kunichomea.
So hiyo time walikuwa wamesema wani support, wani buy wifi, unacheki.
Mm, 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 mhm,
So kukaenda vile kulienda, sikuingianga TikTok sana sasa hiyo time, unacheki.
mhm,
Sikuwa nimejua TikTok sana.
mhm, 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 mm,
Sikuingia live sasa ikaenda hivyo vile ilienda, hiyo story ikaisha.
mm.
Lakini sikuambia msee ati aki tafadhali ni what what. No.
So in short, pesa ya mademu wa Gulf hukulangi.
Walikuja tu wakasema sa mi sikulangi.
Mhm,
Lakini kama mnasema eti nakula, lakini kuna mwenye anasema Sonkid unafanya kazi poa.
mm, mhm,
Nao sikatai, kuna mwenye anaweza sema aje nimekutumia kamzinga.
mm, mm. Kamzinga.
Huyo naona
So unatumianga mzinga?
si mzinga. Mzinga akimsema mzinga inaweza kuwa kanyama, kanini.
Mhm. Oh, lakini venye imekuja mzinga manze.
So that's why nimesema kuna wengine wananitumianga do like nao sikatai kama mafans wangu na appreciate sana manze kunisupport.
Mm, mm,
Unajua kuwa artist ama comedian yeah, yeah, na ukikula pesa ya fan wako una feel like I'm doing yes.
mm. It needs the support for real. Mhm. I'm doing something greater.
Na
Fourth question, three qualities you look in a lady before dating her.
dem, kitu ya kwanza mimi juu hatutaangalia ndani, kitu ya kwanza yenye inakam kwa mind, mimi nachekingi haga yake, nacheki vile ako sura fiti, eh?
Mhm. Mm. Ah.
Mtu mwenye anaweza tembea kwa barabara.
Uh-huh.
Kitu ya pili naangalia tabia yake. Nikipata kona haga what what what, lakini tabia hakuna, namwambia tembea, kanyaga mbele.
Kanyaga baba. Mhm.
Yeah.
So the third quality?
Quality ingine ya pili, hiyo ni ya pili imesema.
Mm. Mm.
Ya pili, nimesema ya pili, si ndio? Sasa ya tatu,
Mm. Mm.
dem at least ako in bed ananiinulia vizuri.
So meaning hiyo haga unaitafuta iende kuwa supporting document.
Yes, like that.
Wow. How long do you last in bed?
Like ako kunini nayo sijawahi,
Zaidi ni?
sijawahi nini.
Ujai nini?
Sijai kulana.
Sonkid. So tuseme Sonkid ni virgin.
Yeah, I'm a virgin.
Wewe ni virgin.
Yeah. But
Na hii mambo ya kuinuliwa in bed umejulia wapi? Sababu wewe ni virgin.
niliona nasikia tu mabeshte wangu kisema sijui what what. So but sijazoea hizo vitu.
Remember the third rule was you have to be honest with your answers.
Yes, I'm honest by the way. Hata so I don't know vile unaweza prove me ni virgin actually. Yeah.
Sonkid. Anyway, yeah, the type of a lady you can't date.
Lady, wasichana wote ni warembo.
Mm. Mm.
Mwenye oh, umeniambia mwenye siwezi date, mwenye hana tabia, mwenye yani anani control like tabia like yani anani control eti unafaa kufanya hii, unafaa kufanya hivi, unacheki.
Mm. Mwenye hana tabia. Mhm. Mhm. Na yule mwenye hana haga, sababu umesema unaangalia haga.
Mwenye hana haga, unaweza pata hana haga na kuna tabia poa, si unacheki.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza mchukua, tumlishe vizuri, tu maintain kitu irudi form.
Mhm. Umulishe vipoa. Mhm. Mhm. Wow, that is good. One thing you hate and love about your ex.
Kitu yenye na hate.
Mm. One thing you hate.
Anakona tabia ya kuhanyahanya.
Akona tabia yako hanya.
Tangu tuachane sijui amekuwa na maboy 99 plus.
Wow.
One thing you love about her and you miss it.
Kitu ananibamba ni time tuliachana na yeye, ako free na mimi, tunaweza ongea kama mabest.
Mnaweza cheka, mnaweza fanya anything.
Tunaweza cheka, tunaweza ongea, yani hivyo tu kama best yangu.
So guys, you can see how we can catch up people.
Yeah.
Kutoka hapo nyuma ametuambia hajawahi date.
Uh-uh.
Hajaifanya anything.
No, no.
And he has an ex.
Let me tell you the truth.
Son kid.
Acha nikwambie.
Mbona natubeba wana?
Actually, nimedate, yes, of course nimedate. Kudate si kusoma hiyo, kuchambuana. Unacheki? Sijachambua. Yeah, nimedate but kuchambua na z. So maybe
Na huyu ex ni nani? Ama tumtaje?
Ex anajijua tu.
Tumtaje.
Si toto unajijua.
Amewaanika amewapanga panga pale.
Bana jo.
Bana. Anyway, like ukiingia kwa club, ni kitu gani una observe before uingie kwa hiyo club?
Anaona vile kunaenda, unajua kuna club unaweza ingia upate like kelele, wanashikana, wanakorofishana, unaweza pata like wameanza kupigana, ujikute kwa shida. So unaangalia kama watu wametulia vizuri, kila kitu iko fiti. Ukiona iko sawa, unaingia ndani, unamaliza kitu unafanya, unatoka.
Na ile yani that naweza sema aje, ile show ushaichapa ukapewa pesa mingi ni pesa ngapi? Ni show gani ushaichapa ukapewa kadu Kenya at least unaringa?
Yangu yenye nilichapa first yenye nilichapa actually nilipewa 10K.
10K. Ilikuwa wapi hapo?
Ilikuwa Nairobi, Umoja tu.
Umoja tu.
Yes.
It was amazing.
Ah, ilikuwa fiti
Salute kwa mwenye alikupea connections.
kabisa.
Like between your mom and your girlfriend, saizi hujaoa, saizi sema ati umeolewa. Like ukapewa chance, okay, put yourself in a marriage shoe. Saizi tukasema ukawekewa bibi yako, mamako, babako, ukaambiwa mmoja has to go and you can't see him or her anymore. Whom will you choose? Nani utakubali aende?
Aende? Ah, mi bebi wangu acha aende. So mom, unajua ni mtu anaweza kusaidia ni mama yako. Unajua baby, bibi si mtu mmezaliwa na yeye na ajui
But remember mama hamwezi mkazaa na yeye.
kuzaa sio issue.
So you are ready to die without a family.
Hapa so umesema nimeoa. Maybe hapo tulikuwa tumezaa watoto.
So watu watabaki.
Watabaki. Yeah. Lakini hiyo sitaki, hiyo nawapenda wote.
So so babe anaenda. So girls, mnasikia venye wanatubetray, tutaenda. So jipange. Jipange.
Eh?
We have three things and we have to choose one. We have money, we have love, and we have what? Okay, two things. Pesa na mapenzi. What will you choose?
Pesa na mapenzi. Pesa.
Pesa. Penzi wachana nayo kabisa.
Mapenzi itajileta after nimeget do.
After we get door. Okay, that is good. One day, one thing you can't go without it in a day.
Kuomba Mungu.
Kuomba, hiyo ni spiritual. Tunataka hizi vitu za
Kitu yenye, oh, okay. Sikukula.
kukula. If today we can enter in your bedroom, that one thing hatuwezi tukakosa kabisa. Anytime tunaweza tukaingia bedroom yako. Yeah.
Kwa bedroom yangu huwezi kosa nini kitu tunaita kama towel.
Sawa.
Yes.
Hiyo ndio hatuwezi kosa. Wow. Unapenda kutumia condom ama free style?
Free.
Freestyle.
Yeah. Sasa wewe unaweza nunua lollipop uanze kulamba tu na karatasi utasikia
So ugonjwa wewe utambui nini utambui?
Si hapo tumejipima, tumejijua.
Your worstest moment in your life.
Time nilipoteza mzazi wangu, mom. Rest in peace.
Mom.
Yeah. That was the toughest.
Oh yeah. Pole.
Yeah. Thank you.
Your happiest moment in this life.
Yani najifurahia tu.
That one moment uki flashback ukiangalia hivi tu you just smile.
Nikipiga show Ufanisi, watu walinionyesha love, so it was like amazing.
It was amazing.
Yes.
You felt like God amekuachilia hiyo neema.
Nimesonga sana.
Wow, that is great. So ukipewa chance, if you are given a chance today to date one celebrity, whom will you wish to date? Who will you wish to date?
Celebrity. Mi siwezi date celebrity.
Kwa nini?
Kudate, mi siwezi date dem mwenye ako social media.
Why?
Juu like ma vixen, like ma artist, siwezi taka juu mi hukuanga jealous, unacheki, tuseme unatoa ngoma nione boy mwingine anakushikashika na feel vibaya hata kama ni business. So ni vitu kama hizo sitaki, mi nataka dem mwenye ako cool, hivyo tu, chini ya maji.
Ako chini ya maji. So ukisema hivyo meaning na mademu wasema wataki machali ma celebrity, do you think tunaweza make familia?
Sasa mtamake kwa sababu nyinyi mtaumia sana, lazima mtutafute.
Who told you that?
Eh?
Hebu taja sifa tatu zenye unajua za ma celebrity. Zile sifa zenye unajua tu. Zenye
Celebrity. Ma celebrity sifa moja ya kwanza, as in tuseme kama uko na event na unataka mabeshte wakam wengi, akikam kama akikam obvious watu watakam na utaona like uko fit, show yako imekuwa fiti. Kitu ya pili, celebrity huwa wananibamba.
Nakubamba na nini?
Actually ni hivyo tu. They are good. Lakini yes, they are good.
Who is your role model?
Me.
Who is your role model?
Actually he was
Who is your role model?
I respect that guy called Babuji.
Babuji.
Yes.
He is your role model. So ulianza kumtazama ungali mdogo sana.
Yes, by the way.
One word to him.
Ananibamba.
One word to him.
Big salute Homo Science.
Homo Science.
Yes, by the way, he is a good guy.
Eh.
Na anafanya kazi poa. Kitu ananibamba, afichi vitu. Unacheki? Ako proud na kitu anafanya. It's like hata mimi sasa saa hii nikipata vile vile mmenikaza nikasema, si unaona yeye anacheza chini na bibi yake. Eh? Sasa hizo ndio nataka hiyo type. Unaona?
Hakuna chini sababu they are all over social media.
Oh, sasa ndio nimekuambia alicheza chini before afanye wedding. Sasa mi nikioa,
But tulikuwa tunawatambua.
okay sawa, eh? But yani napenda vile wana behave.
Wewe unaficha sababu wewe uko na mbogi.
Ah, sina mboga cha kwenda.
Hivyo ni msanii mgani wanga unatamani sana like ikapambazuka siku moja hivi ukapata umechapa collab naye utafurahia sana?
Okonkwo.
Okonkwo Mejja.
Mejja. Yes.
Aha. Ni ngoma gani yake inakubambanga sana?
Oh, yake.
Ama ni yule demu alikuwa anaangalia kutoka chini, demu alikuwa anaangalia kutoka juu kaa nini?
Siski.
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 Wow, that is nice.
Yes.
I give you a chance to ask me one question, then we wrap up the show. You introduce yourself. Nini?
Okay, mi swali langu ni moja. Umeolewa?
I'm not.
You are not.
Sijaoleka.
Swali moja. Sawa, thank you. You told
Which is your favorite sex position?
Sijawahi jaribu but niliona yenye najuanga tu ni ile normal.
Ile normal gani?
Ile ya kulalia na
Ulijuaje ni normal?
niliona juu hiyo ni normal tu sasa. Sasa sisi tunaweza kaa ka ng'ombe ama mbuzi ama
Hamwezi kaa ka ng'ombe. If given a chance ya kunidate, unaweza nidate? Come on. If given a chance ya kunidate, unaweza nidate?
due to respect. Hiyo
Due? Due to respect.
due to respect.
Ehe.
Utakuwa tu beshte yangu.
Nitakuwa tu beshte yako.
Yes.
But huwezi ni date.
Sasa nikikudate si utanichapa.
Sana kuchapa kwa nini surely? Do I look like mse wa kuchapa watu?
Lakini
Mhm.
wewe ni beshte yangu.
Tumekuwa mabeshte for long mpaka unaona haiwezi endana.
Sasa unajua tumekuwa tangu sijui 2019.
Nikiwa Saudia.
Ukiwa Saudia.
By the way, siwaambie ni mimi nilikuintroduce TikTok.
Tuna
Siwaambie nimekufunza.
Actually, wewe ndio ulinifunza ukiingia TikTok manzee, na appreciate sana, nikakuja nikafollow mafollow wako, nikafanya ma videos huko.
Ukagrow.
Nikagrow, bado tunaendelea kusonga. Sasa mimi usiniite upcoming actually. Mi nimesonga, mi si upcoming.
Oh, ushasonga. Ushasonga yani.
Nimemove.
Uko kwa class fulani.
Yeah.
Ndio sija kuita upcoming, but hakuna mahali nimekuita upcoming.
Ulisema ya kwanza kabisa.
Ile ya kwanza kabisa. Ile ilikuwa introduction, nikasema in my show I do host upcomings and every msanii.
Ah, thank you, thank you.
I think hukunielewa poa.
Okay.
Kimfuko umesonga?
Pesa. Ah, pesa nao niko katikati. Ninayo sina.
Unayo?
Sina.
Huna. Who is your crush tukifunga?
Crush wangu ni be wangu.
Be wako. And that is all.
Yes.
Na ulisema hautamsema.
Abe wangu nakupenda sana mwa.
Mwah.
Cheza chini.
Cheza chini juu ya hewa girls, tumedanganya but hatuna option.
Wewe.
Introduce yourself. Sunkid ni mgani?
Oh.
Tunakupataje? Unafanya nini? Jiintroduce fully.
Sunkid ni msanii. By the real name ni naitwa Emmanuel, God with us. So Sunkid ni msanii, napiga songs, napiga DJing, unacheki hizi maclips za kakyo monene bwa ka kile dinyaboke ore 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 hizo.
Owe. Owe. Ehe.
Alafu tukikuja mimi ni
Content creator is in. Tukiangalia TikTok yako kuna tu vitu unafanya una Stengo.
kabisa Mi ni Stengo Na mi ni Kenyasa. So by the way, sinimalizie tu. Mi na appreciate mafans wangu wote. By the way, wananipea support ingine noma sana. Walai. Na wa appreciate so much, so much manze. Kwenye huko kama we ni fan wangu na umeview hii, may God bless you, akufungulie njia, uendelee kunisupport, niendelee kuwapea content moto moto manze. Thank you.
Thank you. So Sunkid, before we end up this 10 hot question show, kuna kakitu nataka kuuliza, the challenges that you go through in this industry kama msanii ni zipi zile?
Yes. Yes. First, Kitu ya kwanza.
Ah, ah, kwani uko na hasira? Mbona uko na haraka hivyo? Calm down.
Okay, by the way, ni challenges mingi sana. Firstly, kwa TV stations na radio stations. Hiyo ndio challenge ya kwanza.
Kuna challenge gani zinakuanga kwa TV station na
Upcoming anapiga song, song kali sana. Hata ukisikiza mwenyewe iko na meaning. But ukiambia msee huyo msee anafanya huko kwa hiyo nini radio station, Nichezee, lazima umwambie ati umguide.
TV station ama radio station.
Unacheki? Kumguide meaning like umtumie kapesa akule. So na upcoming anatoa wapi pesa, like seriously? Kitu ya pili, kuna hizi story tunasema like posters. Posters in this world, hakuna poster imeitengenezwa na 5 so. Hakuna. Unaweza kukuta hata picha yenyewe unatengeneza na 500.
Ni Poster, okay, poster wanaombanga pesa ngapi kutengeneza poster?
Kitu ingine hiyo ni Mi poster yangu niliomba 500 kwa radio station fulani nilienda 500. So mi kitu ningesema na msee ananichukia tu bure juu unafanya content yangu, eh? Ama unafanya kitu na cheki, si poa. It's good to support msee, huwezi jua kwenye mtamit, eh?
Sure.
Ukiwa huko unajua no situation is permanent in this world. Hakuna situation iko permanent. Una move, mwingine ataingia na utajua kama next kwenye unaenda kumove utanipata huko. Ense yene single room vile humu sans amesema tunapatana. So ukisikiza cheza cheza, hakuna haja ya kusema it's like eti nilipe ndio nicheze ama fanya hivi ndio nicheze. Msee ana request song ya msee, anasema nicheze hii song, but msee ana end up bila kucheza.
Kuicheza sababu hujamuona kando.
Eh, bana.
Hamuna yani sasa unataka kumaanisha ni say connection ile yenye Vicky Young alimba.
Connection, but it is not good. Haifai kuenda hivyo. Gusii music haitaenda mbali. Tunaweza cheza je na watu watatu? Sasa tuseme wana naona yoranya kulia sukuma, kabichi, sukuma.
Like unaingia kwa TV station, unaona ngoma, yani nataka kupeana example, unapata ngoma inacheza huko Babji, Faith Stan, Omosa nani, Migi au peke yake.
Unaona tu Echate. Hivyo.
Echate, yani wale watu wenye peke yake wametokelezea, but
Yeah. Hata wewe unaweza choka. Hata sisi tunataka kuchenjua tuone who is coming. Hata at least na sisi tuseme aje, Gusii kumbe iko na inasonga. Eh? Unaona huyu tena ni mtu ametokelezea. Wamshika hao watu wakubwa vigogo, wamshike mkono wamweke mahali fulani. Unacheki? Hata ukiniweka mahali fulani naweza sema aki walai chate. Unajua utabakisha legacy fulani.
Yeah, utawacha legacy mahali.
Sasa yenye itakuachia unasema like huyu msee yenyewe alinisaidia na hiyo jina yako ita maintain. Eh? Unajua ukienda na jina poa utabaki kuwa mzuri. Unasikia aki lakini ule jamaa alikuwa mzuri, aki wacha Mungu ambariki kwenye alienda.
Sure.
Unapata tu baraka zinakufuata. Lakini unasikia ule jamaa hata vile alienda hata akita kwenda naenda sasa kwenda kwera kwera.
At least tumefa oyo osoa ndoche ng'a at least ngotoretera are ebinto bikoru nse yani ana mix.
Manze mimi naambia hivi kama Gusii tukitaka tuende mbele. Onye totaete tochimutu no mosiki oito tiga ngwane Gusii tu na Abagusii tore. Onye totaete tuende Gusii na artist actually. Abasanii, chicomedian, whatever whatever. Kama uko na chance ya kusaidia, tafadhali saidia kwenye unaweza. So that hata sisi Wakisii tusonge mbele. Unasikia emesiki yabagere gogotana no nebilabu no konyora bikonya kobuga ma Gusii yaito.
Actually
Tokonyora aba baterete babu reta emezinga reta tokobeka nini baimenya gotenga. Torete emezinga. Aba baterete ga nyegeria nyegeria. Tokobeka wale nini menya konyegeria.
So yani batoni ase obwinge, that is what you mean.
Bono lakini nataka kusema so kitu nataka kusema si eti nimekataa nebigere mbichezo. Yes, nabo gocheza. Lakini cheza ake Abagusii tobuti balance noroche ntwengerie side ya moto intu tweka tokoita.
Yani balance yake.
Onye tote toe support tiga toe support intu tweanche nari toranche korusiko.
Sure.
Hivyo.
Thank you guys. I think you've gotten the point.
Andika tu Sunkid 254 kila platform itakuletea hii sura yangu.
Kila platform Sunkid 254. In case there is somebody who is watching you and he or she feels like surprise hata kaso moja, kaso kawili, wape namba.
Ah, namba yangu ni soft 07 99 43 31 43.
Wape tu. Rudia.
99 43 31 43.
Wow, anaitwa Sunkid and it's okay by the
Inaleta jina wenyewe ya tafadhali.
Winnie Oyaro.
Chafua M-Pesa. Nilichukua hiyo line time sikukuwa na ID, but saa hii niko na ID lakini sija.
So is Winnie Oyaro to you?
Winnie, she's my sister.
Oh.
Yes.
So when Emmanuel Oyaro.
Yes, mi ni Emmanuel Oyaro.
Oyaro and Winnie is wow, that is good.
Oyaro.
She's your baby sister.
Yes, sir.
That is great. So it has been an amazing moment with Sunkid and okay, and I'm happy to have you in my show.
Thank
I really appreciate. Unajua hata kama tunajuana, hata kama tumekuwa mabeshte for long, it is not easy mtu kukubali tu akae chini muchape show.
kabisa.
Thank you for the respect.
Oh, thank you for hosting me.
I really welcome.
May God bless you. Nikupe kiss ama niache?
Fika pale YouTube, search Sunkid 254, subscribe to his channel, hit that ka notification bell so that anytime akiweka ka video pale, don't miss anything you forgot.
Alafu na swali moja kwa fans wangu. Mnapenda content yangu? Niendelee ama nisiendelee?
So guys, drop the comment hapo chini in the comment section. He will come to read the comments kama unaipenda ama ikoje. And if you're watching this show, you haven't subscribed to my channel, mazee guys, subscribe, like, comment, share, hit the notification bell so that you won't miss any of my video anytime I upload. Nawapenda sana. Road to 8K subscribers. Mazee nawapenda. Mwah.